Ehe, ubingwa anachukua.
Ubingwa anachukua tena, ubingwa wote, ubingwa wa ndani na ubingwa wa kimataifa.
Uogopi Waarabu?
Waarabu sisi tunapiga 4-5.
Mashabiki wa Yanga mkoani Morogoro wanaendelea kusherehekea ushindi walioupata kwa Mkapa baada ya kuichapa CR Belouizdad bao 4-0 kwa kufanya tafrija fupi ya kujipongeza kwa kuchoma nyama na kupata vinywaji kwa pamoja. Voice Media amezungumza na mashabiki hao ambao wameeleza furaha yao ya kufuzu robo fainali klabu bingwa Afrika kwa kuwatangulia wahasimu wao Simba ambao bado hawajui hatima yao kama watafuzu ama la.
Nawatandika.
Waogopi?
Yanga ya leo sio Yanga ya jana. Yanga oye!
Naongea mshabiki mwingine hapa. Ehe, niambie Yanga vipi?
Yanga poa
Ehe, ushindi upo?
wa kutosha,
Performance yao unaiona, kombe nachukua
tunachukua kombe bila shida.
bila shida.
Nawaambia wanachama wote wa Mawenzi na wa nchi nzima tujitokeze kwa wingi pale timu yetu inapocheza, tuipambanie hadi tuchukue kombe.
Ehe.
Yanga oye!
Ehe, wanachama mwingine niambie. Niambie baba.
Yanga yangu hii naiona fainali. Kikubwa wanachama na mashabiki tushikamane, asiye na kadi akate kadi haraka sana iwezekanavyo kwa ajili ya kusapoti timu yetu isonge mbele.
Ndio.
Yanga oye!
Haya, naongea na mwingine wanachama, niambie Yanga vipi?
Yanga safi.
Ehe, ubingwa anachukua.
Ubingwa anachukua tena, ubingwa wote, ubingwa wa ndani na ubingwa wa kimataifa.
Uogopi Waarabu?
Waarabu sisi tunapiga 4-5.
Eh?
Pacome sisi wanafanya kazi sana.
Kweli? Haya basi nashukuru sana. Na mzee wangu, niambie timu ya Yanga vipi?
Yanga oye!
Oye.
Makolo makolo!
Ehe, niambie Yanga inaweza kufika fainali?
Yanga inafika fainali na kuchukua kombe kwa wachezaji wa jana tu, ile balaa.
Uogopi labda timu kubwa kama
Siogopi chochote, yani tukiwa wa kwanza au wa pili, atakayekuja yoyote wa kwetu.
Nashukuru sana, asante. Na mzee kijana. Ehe.
Nini kinakupa kiburi?
Ninipa kiburi jinsi ninavyofunga watu 5, 6, 4. Ile jana ilikuwa mpaka 7, lakini tuliwaonea huruma wale.
Haya. Nashukuru. Kuna shabiki mwingine hapa mmoja.
Mimi naitwa Mzee Linyata.
Naam.
Yanga damu.
Naam.
Yanga oye! Mimi nasema sasa hivi kwa Waarabu hawatatusumbua tena. Mwiko wa Waarabu jana ndio umekwisha kabisa, kwa sababu walikuwa wanatusumbua sana. Makolo kila siku, oh nyinyi hamfiki mbali, oh nyinyi na Waarabu ndio mnarudi. Sasa jana wameipata, timu imecheza vizuri, mpira mwingi, magoli mengi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tushikamane, tuiombee timu yetu ifanye vizuri, turudi na kombe kwa mara ya kwanza.
Okay, kwa zaidi ya miaka 25 Yanga haijafanya vizuri kwa maana ya kufika hatua robo finali, sasa imeingia. Wewe ni mtu mzima kidogo, nini unataka kuzungumza kuhusiana?
Mimi nasema cha maana zaidi ni kushikamana. Ya zamani tuyaache, kwa sababu mtoto anazaliwa na kukua. Sasa hivi Yanga imekuwa ina wachezaji bora, viongozi wanajituma, viongozi wenyewe kwanza wamesoma, wanajua nini maana ya mchezo. Kwa hiyo mimi naomba sasa hivi yani tushikamane wote, tusianze kulaumu oh hivi hivi, tutafika mbali na kombe litakuja.
Nashukuru. Malizie na shabiki mwingine hapa. Naam.
Kwa majina naitwa Zawadi Mzungu. Yanga damu damu.
Okay, unatuambiaje pengine kuhusiana na matokeo ya jana ambayo
Matokeo ya jana yalikuwa mazuri sana. Yaani kasi walioanza nayo waendelee nayo, kwa sababu Waarabu walikuwa wanatusumbua sana. Kwa hiyo kuanzia sasa Waarabu hatuwaogopi na fainali tutafika.
kilichokufurahisha jana ni nini?
Kunifurahisha kwanza, kilichonifurahisha sana yale ya magoli na ile kasi yao waliokuwa wanaenda nayo, yaani mwanzo mwisho. Hawakujani kiasi kwamba waliwachosha wale Waarabu. Wao wachokaki, kijana walichoka. Ile kasi waliokuwa nayo ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilifurahi kiasi kwamba hata yani na mimi nifikia hatua na mimi nikamsupport rais wa Yanga na mimi nikalia pia. Kwa hiyo kwa kweli Yanga siami. Yanga oye!
Sisi kama wana Mawenzi tumeshikamana, tunaipambania timu yetu, tupo bega kwa bega, inapokuwepo tupo, kama hatupo basi tutakuwepo kifikira, kidua, kimawazo, na tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie
Ficha ficha. Amina, amina,
kila Yanga inapocheza ili kombe tulichukue.
amina, ndio ndoto zetu.
Unazungumzaje namna timu ilivyocheza jana kwa namna
Timu imecheza vizuri, imecheza vizuri mwanzo mpaka mwisho.
Hata akija Mamelodi anakufa.
Kwa hiyo kocha wetu anasema anataka watu wafurahi.
na ushindi upatikane. Vyote hivyo vimetokea. Hakuna mchezaji aliyecheza chini ya kiwango, wote wamecheza vizuri.
Kwa hiyo sasa kwa mwendelezo huu wa kushinda magoli mengi, lakini pia timu kuonesha kiwango kizuri, mnaiona wapi timu yenu?
Tunaiona fainali na kuchukua kombe, ndio tunapoiona sisi fainali na kuchukua kombe. Kwa timu zilizocheza zote tumeziona performance yao, tumeona timu yetu ina uwezo huo.
Naitwa Saidi Kibukila, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Mawenzi.
Hebu tuambie nini kinachoendelea hapa siku ya leo?
Leo tuko hapa kusherehekea ushindi wa jana kuwafunga Belouizdad bao 4-0. Kwa hiyo wanachama pamoja na viongozi kwa ujumla wetu tumeona leo kukutana hapa na kusherehekea ushindi huu.
Pengine mmekuwa na kawaida ya kusherehekea ushindi kila wanaopata matokeo.
Ni kawaida yetu, lakini wa leo umekuwa kipekee kwa sababu kwanza tunaingia robo finali bado tukiwa na mechi moja mkononi, na nina imani tuko Cairo tutafanya kweli tu kwa sababu Yanga tumeenea.
Pengine mchezo wa jana ameutazamaje kwa ujumla wake?
Mchezo wa jana wachezaji kwa ujumla walikuwa vizuri tu, pamoja na timu tuliocheza nayo ni ngumu, kwa sababu mechi ya kwanza ilitufunga kule 3-0, na tulipokuja huku na sisi tukawa na ghadhabu nao wale kwamba walichotufanya kwao na sisi tuwafanyia hapa kwetu, na sio kama kwao tuzidishe kama walivyotufanya kule kwao. Na matokeo kama mlivyoona waandishi wa habari kwamba wamepigwa 4G.
Kwenye tafrija hii hasa leo mmeandaa kitu gani?
Leo hapa kuna vinywaji baridi, bia na kuna nyama choma hapa kama unavyoona kule pembeni.
Pengine nini wito wako kwa wanayanga wengine kote nchini kuhakikisha kwamba
Wito wangu kwa wanachama na wanayanga wote nchini Tanzania, tuishike timu yetu. Tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri. Kwa hiyo cha kufanya tuletee furaha muda wote. Hii furaha ya jana isiwe ndio mwisho, bali tuendelee, na kama Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kuchukua hii kombe. Kwa sababu nasema hivyo, si mara ya kwanza Yanga kuingia finali katika mechi za kugombea vikombe hapa Afrika. Mwaka jana nafikiri waandishi wa habari mnakumbuka, tuliingia finali na US Algiers wa kule yani Algeria, na matokeo mliyaona, tumeshindwa kwa magoli ya ugenini tu. Kwa hiyo na hii sasa hivi tuko kwenye hii Champions League, mabingwa Afrika. Nina imani tumeshaingia robo finali, kwenda vizito, kwenda nusu finali, tufike na finali, na ikiwezekana tuchukue kombe tumletee Mama Samia Suluhu Hassan, tumpelekee Kizimkazi kule.
Yanga imeingia robo fainali klabu bingwa Afrika baada ya kukusanya alama 8 kwenye michezo mitano walioicheza, ikiwa nyuma ya Al Ahly yenye jumla ya pointi 9 baada ya kucheza michezo mitano pia.